Up boroganga.
Hey, borokanga, borokanga, boroka, piga.
Borokang piga up borokanga. Borokang piga up up up.
Wewe, wewe, wewe.
Usha realize Kenyan TikTok challenge huwa zinasonga rahisi sana.
Kabisa besi yangu.
Juzi tu ilikuwa nipiga up burukanga. Kidogo kidogo sasa ni kwamba unajua kwamba unajua kwa Nkomorevi.
Alafu pia sha. Najua kwamba
Unajua kwamba yani mtu wangu lifespan ya trend Kenya haipitangi wiki mbili.
Yes. Ah, ikipita wiki mbili hiyo ni noma.
Si ndio? Kuna ile ya kitambo ile ya nitakufinya wewe, nitakufinya wewe, wewe ongea mambo inakuhusu.
Nitakufinya, nitakufinya. Huyo jamaa sasa hiyo ukipatana naye mnapitana.
Sinasikia huyu jamaa alisue kampuni fulani ama si yeye alisue? Ule alikuwa so jamaa moja alikuwa anaelezea about maneno ya Kenya Power.
Wacha.
Alafu mwingine akawa anapita. Unaona? Akamwambia wewe achana Kenya Power, ongelea vitu vinakuhusu.
Alimsue.
Alisue kampuni fulani ilitumia hiyo sura yake.
Ah, maloya waache kutafuta clout sasa.
Walai mtu wangu, si ndio?
Hao mawakili wanatafuta clout.
Lakini by the way, unapoongelea story ya maloya, nasikia Terence Creative yuko kotini na lawyer wake.
What? Amefanya what?
Kuna dem fulani anaitwa Kendi. Huyu dem anafanya kazi kwa spa.
Yes.
Alisema alitoa chai kwa BNN ya Edgar Obare ya kwamba Terence alifanya ABCD na
Yes. Alikandua kandua. Na sina unga ya chapo. Ni mbaya best yangu ni mbaya.
Sasa kwa njia moja ama nyingine Terence akasema that is a bad misuse of cyber
Information. Inaitwa cyber crime.
Ni cyber crime. Hiyo sasa. Sasa mtu wangu nasikia hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kipo kotini. Na kwa sababu iko kotini hatuwezi ongelea sana.
Sasa yeye ndiye anapeleka huyo mdenge mbwenya.
Inasemekana as per now it is alleged.
Ah, sipeleke mdenge mbwenya, wache hizo.
Lakini have you ever gone to massage? Have you?
Of course, hata mimi niko na massage hall kwa hao.
Hapana, hizi za kulipa.
Nililipiwa.
Ulilipiwa. What is the beautiful part you love about massage?
The beautiful part. Sitaki kusema on air, but it is beautiful.